Wanyabi bwana wanasifika sana na vile vitu vyao vya kuwafanya wadada wakacheka, na ni watu ambao wana inspire sana watu wengine. Nianze wapi? Nianze huku, nianze huku.
Yaani mpaka
Wakulia ni huku, so nianze huku. Okay.
yaani wakulia ni huku kumbe.
Wakulia ni huku.
Kaka unaona hata hujui hata wakulia ni huku.
Basi naomba uje ukae huku kama unataka wewe uanze. Haya, badilisha nini? Niko na Wanyabi, niko na Oka Martin pamoja na Kapoza. Oka, mambo vipi?
Mungu ana nguvu sana.
Mungu ana nguvu na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kumsupport dada Nandy au pia kuzungumza naye mawili matatu. Martin, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye uchekeshaji? Kwa sababu firstly tulikuona huko peke yako, hatukukuona na Kapoza.
Naomba ile kauli yako ya maskini nini?
Maskini tunapendana sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi ni maskini mnapendana?
Tunapendana sana. Kwa hiyo tunafika mahali kuna opportunity ya kupeana mdogo mdogo tunapeana. Actually nilianza sawa mwenyewe, ilifika point tukafanya na huyu bwana akapata safari.
Najua ulikuwa umeanza peke yako.
Hongera sana. Kweli ni makorokocho. Umeona sasa? Ikafika point tukaona kwa nini nafanya mwenyewe? Kwa sababu watu wengi muda wako wanafanya wenyewe, akina Jay Mondi, kuna jamaa mmoja anaitwa Lamek Muga, na sasa hivi ameamua kuwa mwanasheria, Bless. Ila mimi ndo mtu pekee ambao walikuwa wananiinspire na kuja kwanza game wakutana na wale watu. Nikafanya huyu bwana maisha yalikuwa tough, akasafiri akaenda huko Maarusha. Nikaja nikawa nafanya na Uncle Zumo kwa sababu sikubelieve kufanya mwenyewe peke yangu. Naamini Mungu ana bless tofauti kwa watu tofauti. Unajua ukiwa mwenyewe nafika mahali shetani anakushambulia sana, utaishiwa nguvu. Lakini kusema kwamba ni nini, niseme pia ilipangwa hiyo hivyo kwamba sisi wengine tuwe sababu pia watu wengine kusogea hapa tulipofika. Kesho kesho kuta huyu bwana atakuwa na crew yake, maisha mengine yataendelea. That's the aim, wanasema Waswahili.
Kwa hiyo unataka kuniambia mnategemea one day Wanyabi kila mtu ataenda kwenye sehemu yake na kufanya kivyake?
Wanyabi ni brand, Wanyabi ni biashara. Kwa hiyo ukishataja Wanyabi, ndani yake unataja wakina nani? Unamtaja Oka, unamtaja na Kapoza upande wa comedy, lakini unakuja unamtaja KTP kwenye music. Kwa hiyo Wanyabi inakuwa hivyo. Actually hapa hatupo naye kwa sababu mwaliko ulikuja ni watu wawili. KTP tunakupenda sana, usijisikie vibaya, tunakuwakilisha pia huku tulipo. We love sana bro. Yaani hivyo, kwa hiyo kwenye music tuko na jamaa.